Kufuatia kuwasilishwa kwa waraka wa rais kupunguzwa kwa ushuru wa mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8, kamati ya fedha bungeni na kamati ya bajeti zinafanya vikao vya kupiga msasa mapendekezo ya Rais Uhuru Kenyatta na haswa mbinu ambazo zinapendekezwa za kupunguza bajeti ya baadhi ya asasi na miradi ya maendeleo.
Waraka wa Rais Uhuru Kenyatta kwa Bunge la Kitaifa kuelezea sababu zake za kutotia sahihi mswada wa fedha wa mwaka 2018 ulisalia siri kubwa hadi spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi alipowasilisha bungeni katika kikao maalum cha alasiri. Kenyatta akipendekeza ushuru wa VAT wa asilimia 8 kwa bidhaa za petroli. Hii ni nusu ya ushuru ulio kwenye sheria ya VAT ya mwaka 2013 ulioanza kutozwa tarehe 1 mwezi huu na kuibua ghadhabu. Ingawa serikali inalenga kuongeza shilingi bilioni 17.5 kwenye kapu lake la mapato, wabunge wengi wameungana na Wakenya wa kawaida kushinikiza kuondolewa kabisa kwa ushuru huu, kwani una athari za moja kwa moja katika gharama ya maisha. Na si ushuru unaotozwa bidhaa za petroli tu ulioibua tumbo joto. Ingawa watumizi wa mafuta taa mashinani huenda wakalalamikia nyongeza hii, rais anasema uamuzi wake unawalenga wafanyabiashara walaghai wanaochanganya mafuta taa na dizeli ili kupata faida kubwa. Na ikiwa mapendekezo ya rais yatapitishwa na bunge, basi itakugharimu zaidi kupata huduma za simu na mitandao ya internet. Kenyatta anapendekeza ushuru wa asilimia 15 kwa huduma za simu, na kwa waraibu wa michezo ya kamari au pata potea, lipo shoka linalopendekezwa kwa mapato yao. Kenyatta anashinikiza wanaoshinda kwenye michezo hii kutozwa ushuru wa asilimia 20, huku kampuni za michezo hii zikitozwa ushuru wa asilimia 15. Vilevile kuna pendekezo la kila mwajiriwa anayepokea mshahara wa zaidi ya shilingi 100,000 kukatwa kiwango cha asilimia 1.5 kila mwezi, na mwajiri pia kulipa kiasi sawa pesa zinazofaa kuwekwa kwenye hazina ya kitaifa ya makazi kabla ya tarehe 9 kila mwezi. Fedha hizi zikinuiwa kuwajengea makazi waajiriwa kuambatana na mojawapo wa ajenda 4 kuu za Rais Kenyatta. Kwa jumla, rais anapendekeza bajeti ya mwaka 2018-2019 ipunguzwe kwa takriban shilingi bilioni 55 kutoka shilingi trilioni 3.02 hadi shilingi trilioni 2.9. Matumizi ya fedha za serikali kama kulipa mishahara na kufadhili shughuli nyingine almaarufu recurrent expenditure ikipendekezwa kupunguzwa kwa shilingi bilioni 100. Nao mgao wa maendeleo ukipendekezwa kupigwa wembe kwa shilingi bilioni 35. Serikali za kaunti zitanyolewa shilingi bilioni 9 iwapo pendekezo la rais litaidhinishwa. Hazina ya CDF, mgao wa bunge, vyuo vya ufundi na usambazaji umeme ni baadhi tu ya matumizi yanayopendekezwa kupunguzwa. Bunge la 12 lina nafasi tena ya kuamua mbivu na mbichi kuhusiana na bajeti ya mwaka 2018-2019. Kwa upande mmoja, kunao wabunge wanaosema kuafikiana na mapendekezo ya rais ni sawa na kujitia kitanzi kisiasa, na kwa upande mwingine kuna wale wanaosema kuwa rais amegonga ndipo kuhusiana na ufadhili wa bajeti hii ya shilingi trilioni 3. La mno ni kura watakaopiga siku ya Alhamisi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika majengo ya bunge, Nairobi.
Waraka wa rais na kijoto bungeni kuhusiana na suala la ushuru wa mafuta zimeibua mjadala nchini. Wabunge haswa wanateta kuhusu pendekezo la kupunguza pesa zilizotengewa hazina ya CDF.
That proposed budget cuts is also targeting CDF. Mimi nataka niombe president wetu pamoja na deputy president, because I know wanataka Wakenya waendelee mbele na mashida yaishe. Wakisupport CDF sana, hii pesa haiwezi kukuliwa na mheshimiwa. Hii pesa ya CDF iko na structures na inafikia mwananchi wa kawaida. There is county government, lakini ukiangalia project za county government na project za CDF, the CDF is feasible, inaonekana. And that's why we are telling the president, CDF asinguze hata kama iko shida. CDF izunguzwe